Ni nani aliyekuruhusu uingie kwenye chumba changu?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Mbona simu kubuka hivyo? Haya, kuna shida gani?
Mzee, kuna jambo aliko sawa.
Ndio.
Unajua yule bibia mimi nilimvisha pete. Lakini baada ya hili tukio lilotokea akanirudishia pete yangu. Na alivyonirudishia, alinirudishia akiwa amekasirika. Na mimi kiukweli nilivurugwa, nikachanganyikiwa, na mimi ile pete nikaitupa. Sasa baada ya siku mbili hizi tatu, mimi kiukweli nilikuwa nimevurugwa, nikaona sasa bora nikapashe viporo. Nikamtafuta mwenzangu ambaye tuliachana. Baada ya kukutana naye sijafanya naye chochote mzee, nikaanza kusikia sauti ikidai pete. Na hakuna mwanamke yoyote mimi nilomvisha pete zaidi ya Zita. Na isitoshe nikapigwa na vibao juu.
Kupigwa tena?
Sasa nikaona hili jambo kweli aliko sawa. Nahisi kabisa Zita kuna mchezo ananichezea. Na kama sio Zita basi familia yake. Inaonekana kabisa hawataki hii ndoa itimie.
Mimi familia kina sita. Na mpaka sedi. Mambo ya kipumbavu hawana watu. Upo. Labda kuna mtu tu anatengeneza mambo. Anatengeneza mambo. Mwenyewe.
Lakini mzee, mimi hakuna mtu yoyote nilomvisha pete zaidi ya Zita. Sasa unaposema kwamba familia yao haina haya mambo, haina mambo ya kishirikina, wananichanganya kwa sababu hakuna mtu mwingine anaweza kudai pete yake kama sijamvisha. Na pete nilomvisha ni Zita.
Mimi familia kina sita. Na A to Z. Haina mpango kipumbavu. Mpango kipumbavu hawana, mambo kipumbavu hawana. Labda familia yenu haitaki wewe kumuoa Sita au mtu wa pembeni anachanganya mambo. Upo. Cha msingi sasa fanya upelelezi wako chini kwa chini. Utambaini tu mtu ambaye anachafua hii shughuli isifanyike. Upo.
Sawa. Mimi ngoja kuna jambo nilifanya. Nitajua tu kama ni kina Zita au kuna mtu mwingine yuko nyuma ya hili jambo.
Sawa.
Basi sawa mzee wangu, mimi nimekuita kwa ajili ya hilo nikushirikishe tuone tunafanyaje. Kama umeniambia kwanza niendelee kulifanyia uchunguzi, basi ngoja niendelee kulifanyia uchunguzi vizuri.
Limeisha hilo. Mimi natoka sasa.
Umewaza nini kuniita hapa? Na ikiwa mimi na wewe tushaachana.
Ni kweli, ila Waswahili wanasema kwamba kiporo kinachopashwa ndio chakula pendwa. Vivyo hivyo mimi kwako, wewe ndo mwanamke wa pekee ninayekupenda kuliko wanawake wote niliowahi kukutana nao katika uso wa dunia. Na ndio maana leo hii uko hapa. Naomba usahau yale yaliyopita na tugange yajayo, tuanze upya kabisa.
Mimi ningekuwa mwanamke pendwa kwako, usingenisaliti na usingeniacha ukanitelekeza kama vile.
Najua nimekosea kipenzi, lakini unajua tena ujana. Ujana ni maji ya moto. Vijana huwa tuna mambo mengi sana. Muda mwingine tunasahau sehemu sahihi kwa sababu tu ya tamaa zetu. Kwa hiyo tamaa zilinifanya nikafanya yote mabaya, lakini sasa hivi nimegundua kwamba wewe ndio ulikuwa wife material, ndio ulikuwa mwanamke unanifaa katika maisha yangu, na ndio maana nimerudi kwako. Naomba unisamehe kipenzi, bado nakuhitaji katika maisha yangu, siwezi bila wewe.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila naomba uniahidi na isijirudia kama yale mambo ya mara ya kwanza. Na kama kweli umeacha mambo yako, naomba hakikisha hayo unayoongea leo hapa yawe ya kweli. Isiwe tu unaongea hivi mradi upate unachokitaka. Kisha hapo huyo unaendelea na ratiba zako zile zile.
Kila anachotamka kwenye kinywa changu basi namaanisha. Nimeamua kweli tuanze upya, na sidhani kama inaweza kujirudia yale ya zamani, kwa sababu nimejua wapi nimekosea. Nahitaji msamaha wako.
Nakuhitaji katika maisha yangu.
Sawa, nimekusamehe.
Asante kwa kunielewa. Asante kwa kunisamehe pia.
Nakupenda.
Nakupenda zaidi.
Mbona haraka hivyo?
Kwa sababu nimekumisi kipenzi. Nimekumisi sana.
Mimi nipo kwa ajili yako. Njaa inaniuma.
Ashalala. Sawa. Ungependa kula chakula gani?
Hapo tunapopendea. Kununulia hata chips na vidambu dambu hivi.
Sawa.
Ni nani aliyekuruhusu ingie kwenye chumba changu na ulale kwenye kitanda cha mume wangu?
Wewe ni nani? Na umeingiaje humu ndani?
Kuhusu nimeingiaje, hilo hata halikuhusu. Ila mimi ni mke halali wa Sengo.
Mke wa Sengo? Mbona yeye hajaniambia kuwa ana mke?
Ndio nimeshakwambia na nitakuonyesha.
Vipi wewe? Una tatizo gani?
Kuna mwanamke ameingia humu ndani. Sijui hata ameingia ingia vipi. Na akidai kuwa wewe ni mume wake.
Mwanamke? Mwanamke gani anaweza kuingia huko? Na kuoa mimi nimemuoa nani? Kwa ndoa ipi? Ndoa huu, ndoa wichi?
Mimi sielewi.
Wewe utakuwa ulikuwa unaota wewe. Saa nyingine umekaa hapo umepitiwa na usingizi unaota kama mtu kaingia.
Kweli alisimama pale.
Hem, fanya mpango tu ule. Anjo. Wewe utakuwa umekaa hapa una chat, umejisahau, umesinzia ndo ukaota. Wewe mwanamke anaingiaje humu ndani?
Ah, jamani. Mimi sio kama naota, alisimama pale.
Hem, kula kwanza. Kula. Hem, relax, tuliza pressure, kula. Sasa huyu mwanamke anaingiaje humu ndani? Anafuata nini? Yaani niamini mimi, wewe ulikuwa unaota, yani umelala hapo umepitiwa na usingizi ukaona hisi kuna mtu kaingia humu ndani. Mwanamke anapitia wapi? Na anafuata nini kwangu? Anawezaje kuja humu ndani bila mimi kujua?
Mbona haraka hivyo?
Unajua mimi nimekumisi sana.
Nalijua hilo. Ila siko sawa, naomba nitulize akili kidogo.
Sawa. Basi endapo ikatokea nimelala, naomba uniamshe. Isije ikapita hivi hivi. Yaani ikipita hivi hivi mpaka kuna kucha ujue hiyo ni kesi.
Huo ni uhaini kabisa, yani umehujumu uchumi kwa sababu tayari ushakula chips unajua na kiwings. Zingatia chips, yani kwenye chips hapo zingatia mpenzi.
I promise.
Sawa mamkali. Zingatia chips mamkali. Haya.
Huyu kaenda wapi? Na mbona hajaniamsha? Au yuko toilet? Na kama kaondoka na amekula tamtamu, kala viepe. Mahakama inamuhusu, ngoja.
Wewe Skola. Wewe Skola. Wewe Skola. Wewe. Ah, wewe kilichokufanya utoke ndani uje kulala hapa nje tena chini ni nini? Kwani wewe kama hutaki si ungesema? Eh? Si ungesema? Na kwa nini uagize chips na unajua kabisa hutaki? Kwa nini umeshindwa kuagiza hata mihogo ya kuchemsha au sambusa pale kwa Mama John? Singekununulia sambusa mbili unafikiri mimi roho ingeniuma? Ila nimekuletea chips, tena nimekufanyia delivery mpaka hapa nyumbani nimekuletea chips. Chips na kiwings. Wewe unafikiri mchezo ni chips na kiwings? Eh?
Wewe unajua mimi kimenikuta nini hapa? Mimi mwenyewe sielewi chochote. Unanipa lawama za kazi gani?
Uelewi nini? Wewe uelewi au wewe ndio ueleweki? Uelewi nini sasa? Wewe kabisa unaonekana umetoka ndani umekuja kulala nje umenikimbia. Mlango si huu kwazi, mlango si huu kwazi. Ikimaanisha kabisa umetoka ndani umekuja kulala nje. Alafu unaniambia uelewi, uelewi vipi sasa?
Hizo chips zako mimi ndo zinikimbiza humo ndani kweli? Na akili zangu timamu. Ningepostaki mimi si ningekwambia tu. Tokea huko tumekubaliana nini leo nije kulala hapa chini? Nilishakwambia tokea hapo mwanzo humo ndani kwako hapaeleweki. Kuna vitu vinavyoendelea ila labda wewe huvielewi.
Ushankera. Yaani umenichanganya kweli, ingia ndani huko. Yaani mtu unaagiza chips, unaagiza chips, unanunuliwa chips, unashindwa kutoa mchezo, unakimbilia nje.
Sengo, ndoa sio kitu cha mchezo. Hakuna mwanamke yoyote atakayeweza kusalimika akiwa karibu yako. Na usalama wako unirejeshee pete uliyonivalisha.
Mimi na wewe tumefunga ndoa wapi? Na ndoa ipi? Kwa mke gani wewe? Wewe mwanamke gani usionekana? Kama kweli wewe mke wangu basi jitokeze. Njoo tuongee, njoo tuzungumze. Njoo. Njoo sasa.
Wewe.
Eh?
Unaongea na nani hapa nje unapiga kelele?
Mimi mwenyewe hata sijui yani. Sijui naota.
Shida yako wewe ni mbishi na sio muelewa. Nilishakwambia hii nyumba haiko sawa. Ni mara ngapi nakwambia? Tatizo lake wewe ni mbishi na kitakulamba.
Zita. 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 Mimi nilikuwa nakuomba radhi kwa yale yote yalotokea. Hivi unajua yale yote yalotokea mimi nilikuwa sijui chochote, yani sikumbuki chochote ile nilichokifanya. Nilikuwa naomba unisamehe. Tushirikiane ndio tukaitafuta ile pete.
Pete? Pete gani? Wewe pete yako si nishakukabidhi? Ah, mimi nahusika na nini tena hapa?
Mimi siku ile ulionipa nikaitupa pale pale, kwa nilijua labda ulirudi ukaichukua.
Mie tena nirudi nichukue pete. Ya nini? Sengo, nishakwambia sikutaki. Hem, kuwa muelewa basi. Mimi siwezi tena kuwa na wewe. Wala hiyo pete yako mimi wala hata hainihusu. Kwa naomba tu uondoke.
Lakini Zita, unajua unanihukumu tu bure. Yale yote yalotokea, yani mimi sijui na wala sikumbuki chochote na vitu vilivyotokea mimi sijafanya kwa makusudi wala kwa kupenda. Zita, naomba unielewe. Nipe nafasi nyingine, mimi bado nakuhitaji unajua. Na bado nakupenda.
Sawa, wewe ulikuwa uelewi. Mimi sikutaki tena Sengo.
Zita, yaani kitu gani ambacho wewe unahisi unashindwa kunielewa? Hem, niambie basi nikuelekeze vipi ili uelewe. Hem, niambie nifanye nini ili ujue kama mimi bado nakupenda Zita na bado nakuhitaji katika maisha yangu. Basi jaribu kusahau yaliyopita Zita. Mimi sijafanya yote kwa makusudi wala kwa kupenda au kama nimedhamiria mimi kuja kukudhalilisha, hapana.
Wewe nishakwambiaje hapa nyumbani kwangu wewe? Hivi wewe nilikueleza nini kuhusu swala la huyu mshenzi huyu? Eh? Kwa anakuja hapo unaweza kuzungumza naye?
Amna baba, mimi hata sijui. Yeye ndo amekuja tu hapa akawa ameniita.
Kwa hiyo akija na kukuita wewe unakuja kumsikiliza. Ulikuwa unaweza kukataa? Wewe sasa nisikilize. Kama nitakuona tena unazungumza na huyu mpuzi, basi hicho kichwa chako nitakichemsha supu. Haya, pita ndani kule.
Samahani bro, samahani. Hivi hujanionea pete yangu hapa?
We bro, hivi umechanganyikiwa nini wewe? Wewe umeona mimi nimetokea huko sasa, mimi nimeona pete yako saa ngapi hapa?
Ila kweli mimi kama nimechanganyikiwa kama chizi. Samahani bwana.
Wewe uko sawa.
Ah. Sasa pete mimi yani, pete mimi nani? Ah. Sijui watu washaiokota.
Najuta. Yaani kwa nini siku ile sikuichukua? Ah.
Karibu chakula mpenzi wangu. Vipi? Mbona shangaa chakula? Nipe maji una.
Nikupe maji unawe. Hiki nini?
Si maandazi yana chai.
Maandazi. Chukua moja, chukua moja huyo. Sasa hii ni chai au mchuzi wa chai? Yaani chai inanukia vitunguu kweli? Chai inanukia shombo la samaki. Badala uweke sukari unaweka chumvi. Ah!
Una shida gani? Mbona sikuelewi?
Unanifanya uelewi nini? Nini usichokielewa? Yaani ina maana wewe kwenu wamekufunza kwamba mwanaume mwekee mawe, mwekee na mchuzi wa chai. Kweli?
Siwezi kuruhusu mume wangu wa ndoa aandaliwe chakula na mwanamke mwingine, na huu ni mwanzo mpaka nipate pete yangu ya ndoa.
Ah. Mimi na wewe tuna ndoa ipi? Tumeoana lini mimi na wewe? Lini nimekuvisha pete mimi? Kwa ndoa ipi? Kwa ndoa wichi? Kwa ndoa huu mimi na wewe?
Mbona sikuelewi? Unaongea nini?
Ah, unajifanya unielewi? Yaani baada ya kuniandalia mimi mawe, sasa hivi ukaona haitoshi, ukaona ujidhihirishe kabisa kama ni wewe ndio unanisumbua. Ah, mimi na tumefunga ndoa wapi?
Jamani, mbona sikuelewi unaongea nini mpenzi wangu? Nimekuandalia chai unaniambia sijui mbona sikuelewi unachokiongea? Kweli na akili zangu timamu kweli kabisa nikuwekee mchuzi wa shombo kweli? Na mawe.
Uelewi kitu gani kinachokufanya uelewe wewe mwanga? Na nilikuwa nakutafuta kweli, kumbe wewe ndio unaharibu mipango yangu.
Mimi.
Sasa sikia, sitaki hata kukufanya chochote kibaya. Naomba utoke ndani kwangu, mwanga mkubwa wewe.
Jamani, naomba
Wewe hamna cha kusema mwanga wewe, toka. Ondoka. Naomba utoke, sina wewe. Sina shida ya kusikiliza. Toka mwanga mkubwa wewe. Kione na kijuba chake, kumbe kijuso mwangu mwangu mwangu, kumbe mwanga. Nyanyuka toka.
Naomba unisikize basi.
Nimetoka, sitaki bwana, toka bwana, mwanga mkubwa wewe. Chukua vitu vyako uondoke. Kunguni wewe. Ah. Sasa hizi mzee. Shikamoo.
Marahaba.
Mzee, naomba unisamehe, naomba uniwe radhi, najua nimekudhalilisha. Lakini hapo unavyoniona nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe babangu.
Ni yale yale mengine. Kwa maana nyie vijana nyie mnatindikana mambo, mnataka na tingi na keivanda pamoja na banki. Ndio ulichonjo unionyesha kipindi kile. Upo.